Oh yeah, hapa ndio sema ambapo kila siku tunaendelea kukupa zile updated list kuhusiana na story kale ambazo zimeendelea kukamata nafasi mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii. So tune in, subscribe, lakini vile vile usisahau kugonga kengele ili uendelee kuwa wa kwanza kuendelea kucatch up nasi kupitia hapa Planta Media. Story ambayo imetapakaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Zarina Hassan, ambazo kumfahamisha kama Zari the Boss Lady. Mwanamke huyu tunafahamu alikuwa kama kwenye ile short likizo ambayo alijitoa baada ya kufanya kazi nyingi sana kama jina lake Zari the Boss Lady. Ametafuta mkwanja mwingi sana, lakini bado aliamua kurudi Uganda na kuendelea kwenye vile vitu mbalimbali ambavyo alikuwa na visaka. So Zarina Hassan ni mtu ambaye alikuwa anafuatilia mali nyingi sana za marehemu mpenzi wake ambaye anafahamika kama Ivan Dong, kufuatilia mali za watoto wake na mipango mingine kama hivyo. Lakini vile tu nikwambie, Zari amekuwa akiishi South Africa, lakini baadhi ya miradi ama biashara mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya bado zimebakia nyumbani kwao UG, nazungumzia Uganda. Kwa so far this week Zarina Hassan alikuwa nyumbani kwao Uganda na kuendelea kuonekana kuwa ni mtu ambaye alikuwa anafanya mishe zake mbalimbali na kuendelea kula bata kinoma sana kama ilivyokuwa kawaida yake. So far mwanamke huyu Zarina Hassan akapitia kwenye mkwenjo fulani hivi kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kuonekana kama ni mtu ambaye aliamua kurudi kule ambapo alitokea. Nazungumzia kwamba Zarina Hassan sasa hivi ameamua kama kumpata mwanaume ambaye huenda akamfananisha na Diamond Platnumz, mwanaume ambaye anaweza akachukua nafasi ya Diamond Platnumz kwenye maisha yake. Yaani unaambia baada ya Zarina Hassan kuachana na Diamond Platnumz amepitia mahusiano fulani ambayo mengi hayakuonekana kabisa kuwa official, lakini vile vile mahusiano mengi ambayo Zari amekuwa akiyapitia yamekuwa ni asiri mno. So mwisho siku kuona Zari akaamua kuweka mahusiano yake wazi, huenda hichi kitu kikakuwa ni issue ambayo iko serious zaidi. So kupitia mitandao ya kijamii kuna picha tutakuwa umeziona ambazo Zari amekuwa karibu sana na msanii kutokea Uganda ambaye pia anaonekana kufahamika zaidi kutokea Uganda, mwanamuziki ambaye sasa hivi ameendelea kuwa on trending zaidi. Anafahamika kama Gwenda, mwanzo kumfahamu kama I am Gwenda official kupitia Instagram account yake. Msanii huyu karibu wake na Zarina Hassan ndio kitu ambacho kilizua mashaka mengi sana na kutambaa kupitia mitandao ya kijamii. Yaani kila mmoja akatamani kufahamu nini ambacho kinatokea baina Zari pamoja na mwanamuziki huyu. By the way, mwanamuziki huyu ni mdogo sana ukilinganisha miaka yake na Zari, basi ni miaka ambayo kuna range kubwa sana ambayo inaweza kupatikana kama miaka 20 na kitu. So far Zarina Hassan alionekana na huyu kijana kwa muda mrefu zaidi baada ya kufikia Uganda, na watu hao wameendelea kuonekana ni watu ambao ni wa karibu zaidi, ukiachilia mbali kwamba Zari amekuwa ni mtu ambaye anasupport vipaji mbalimbali, hususan zaidi vipaji vya kinyumbani. So far huyu amekuwa na utofauti zaidi ukilinganisha na ukaribu ambao Zari amekuwa na utoa na wasanii mbalimbali, aidha kutokea Bongo ama vile vile kutokea nyumbani kwao kwa Uganda. So msanii huyu ambaye anafahamika kama Gwenda kupitia ukurasa wake wa Instagram aliamua kupost video akiwa pamoja na Zarina Hassan, mtu akamfahamu kama Zari the Boss Lady. Lakini issue ambayo ilikuwa inaonekana kupitia video hii, kitu ambacho kilikuwa sio cha kawaida kabisa. Ama unaweza kusema ndio kama Zari ameamua kujiweka hadharani kabisa kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea. Walijirekodi ngoma hivi, inawezekana ikawa ni ngoma mbaya ya huyu kaka, kwa sababu yeye pia anafanya mziki. Lakini vile ukiangalia kwenye video ni kama Zari ilikuwa kwenye pozi fulani la kimahaba zaidi na kijana huyu mdogo sana ambaye inaonekana ndio mtu ambaye amekuja kufananishwa na Diamond Platnumz ama Zari akaamua kuingia kwenye mahusiano na kijana huyu kwa sababu ni mdogo pia, lakini vile ni mtu ambaye alikuwa na soga nyingi sana ambazo zinafanana na Diamond Platnumz. Alafu this time imekuwa ni kama nyumbani kabisa kwa sababu huyu pia anapatikana Uganda ambapo Zarina Hassan amekuwa akitokea. So hii post imechanganya watu wengi sana, ni post ambayo imezunguka sana kwenye mitandao ya kijamii na kama kawaida comments ikawa ni nyingi zaidi. Huenda Gwenda akawa ndio mtu ambaye amekuja sasa hivi kulifunika lile penzi ambalo Zari alikuwa nalo kwa muda mrefu sana, ambalo hakuwa na mtu yote wa kumpatia. Tulisikia hapa kati kina King Bae, alikuja King Bae 1, King Bae 2, lakini wote hatufahamu tu ni kwamba Zarina Hassan hakuamua kuwaweka official zaidi. Alafu ilikuwa inaonekana kama ni issue ambayo Zari aliipika tu kumuumiza leo msanii huyu ambaye toka naye zamani anafahamika kama Diamond Platnumz. Inaonekana kama Diamond na Zarina Hassan huenda kuna vitu vingi sana ambavyo walipitia kwa pamoja ambavyo hivi vinaendelea kumfanya msichana huyu Zarina Hassan kuto kabisa kumwachilia Diamond Platnumz kwenye maisha yake ama kwenye mahusiano ya kimapenzi mbalimbali ambayo yeye amekuwa akiingia. So kila uhusiano ambalo Zari amekuwa akiingia, huenda wa Tanzania ama fanbase yake Zari ama vile vile Zari mwenyewe amekuwa anapenda sana kulilinganisha na kupambanisha na mahusiano ambayo alikuwa nayo zamani kati yake pamoja na Diamond Platnumz. Hili liko wazi kabisa, Zari pamoja na Diamond hao walikuwa ni watu ambao wanajiamini sana, ama ni watu ambao walikuwa wanajionyesha zaidi kupitia mitandao ya kijamii, na mengi sana tulikuwa tunafahamu kuhusiana na watu. So huenda Zari akawa amemisi sana story nzima kama hizi, kwa ni mtu ambaye anaongelewa zaidi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mahusiano yake ama kudate na mtu ambaye ni maarufu zaidi.
Kama vile ambavyo alikuwa anatoka na Diamond Platnumz, hivi this time ameamua kutoka na huyu msanii ambaye anafahamika kama Grenade kutokea huko Uganda. Baye pia amekuwa akijihusisha kufanya mziki kupitia huko Uganda. Kwa hiyo kupitia ukurasa wa Instagram kijana alipost hapa akaandika Tulibito, akaandika Zarina Hassan, alafu akaweka kimoji fulani hivi cha kopa. Hii ikapita. Baadaye kidogo akaamua kupost tena video nyingine ambayo inamuonyesha Zarina Hassan ikiwa inaimba kwenye background ngoma ile ya Yummy Justin Bieber. So ni mtu fulani ambaye huenda akawa anamkubali Zarina Hassan sana. Na hii imeendelea kutuchepesha ni kwamba Zari hawezi akakubali mtu ambaye aidha hana mahusiano naye ama mtu ambaye hana ukaribu naye wa kiivo kuweza kumposti sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na ile jambo limekuwa la ghafla tu baada ya Zari kufika Uganda, ndipo ambapo tumeweza kuona mapicha picha. So inasemekana ni kwamba Zari alishawahi kuwa na mahusiano na huyu kijana way back, lakini mwisho siku walitengana tengana, huko ukizingatia kwamba Zari anaishi huko South Africa alafu kijana yuko UG. So ni mambo ambayo huenda distance ikafanya watu wawili kuwa ni mbali zaidi. So baada ya Zari tu kutoa Uganda, huyu ambaye ni mtu wake wa kwanza kabisa ambaye aliendelea kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, ukizingatia sasa hivi yeye ni mtu ambaye yuko single. So huenda anaweza kamingo na mtu yote, na this time Zari ameamua kurudisha mapenzi kwa toto. Tunazungumzia wale young boys ambao mara nyingi sana Zari amekuwa akionekana kuwapenda zaidi, alafu wanakuja kumuumiza roho sana. Alianza Diamond Platnumz ambaye alitesa moyo wake zaidi. Zarina Hassan aliweka wazi kupitia mitandao ya kijamii na kusema kwamba hataweza kurudi tena kwenye hizo sekta, lakini mwisho siku sasa hivi Zari ameendelea kuonekana kwamba kurudi tena kuwa na mahusiano na watu ambao wamekuwa ni wadogo zaidi yake. Alikuja King Bae tu ambaye yeye pia alikuja kuonekana kama ni kijana mdogo sana kwa Zarina Hassan, and this time ni mwanamuziki ambaye anafahamika kama Grenade all the way kutokea Uganda. So stories zimekuwa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini Zari akaamua kutunyamazisha mdomo baada tena kijana huyu Grenade kupitia ukurasa wake wa Instagram kupost video Zari, alafu akaandika best, alafu akaweka vimoji fulani vicha kopa, alafu baadaye kidogo Zarina Hassan kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye pia akaamua kuirepost ile post, alafu akaandika kama kumpa vibe, ni mtu ambaye amekuwa akimkubali zaidi. Kwa haya ni mambo ambayo Zari pia ameamua kuianika hadharani kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Yaani naweza nikasema aliamua kufanya long story short na kuhakikishia labda wale mahaters ambao kutaka Zari kuingia kwenye mahusiano ama wale watu ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya sana Zarina Hassan kuhusiana na mahusiano ambayo amekuwa nayo na huyu kijana mdogo zaidi kutokea Uganda. Unaambia siku ya jana usiku Zarina Hassan alionekana kwenye hoteli fulani hivi usiku usiku akiwa pamoja na huyu kijana. Na ni hoteli hiyo hiyo ambayo kijana huyu mwanamuziki tunafahamu kabisa ni mtu ambaye ni maarufu alikuja kuonekana. Mtandao ambao umeripoti habari ni kutokea Uganda na kueleza kwamba Zarina Hassan alikuwa kwenye hoteli moja na chumba kimoja pamoja na kijana huyu, na mwisho siku kufahamika kabisa kwamba huenda Zarina Hassan ameamua kuingia kwenye mahusiano mapya kabisa baada ya kuachana na yule King Bae wake ambaye mpaka leo hii haikufahamika zaidi. So ameamua kuingia kwenye mahusiano ambayo na huyu kijana ambaye anafahamika kama Grenade, na mwisho siku mahusiano yao ameamua kuyaweka wazi zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Ukimzingatia vizuri kijana huyu ni mtu ambaye features zake zote, nazungumzia sifa zake zote ni kama za Diamond Platnumz. Cha kwanza ni mwanamuziki, ukija kwenye uvaaji wake na kila kitu ambacho amekuwa anakifanya kijana huyu zinafanana kabisa na Diamond Platnumz. Masuala yamekuwa ni mengi sana. Aidha ni kweli Zarina Hassan baada ya kuingia kwenye mahusiano na huyu ametumia kama kumfananisha na Diamond Platnumz, kumuumiza Diamond Platnumz roho, lakini vile aidha ameamua kurudi kwa sababu ameona kabisa labda mahusiano yeye kuwa na watu ambao sio maarufu ni kitu ambacho hakimlipi kabisa, ni kitu ambacho hakimfanyi kuwa on trending, kama ni hicho ambayo haimpi story kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Ukizingatia huyu ni msanii ama ni mtu ambaye pia anahitaji hela nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Kwa so far Zarina Hassan alikuwa kwenye hiyo hoteli na unaambiwa alilala chumba ambacho kinafahamika kama 18A kwenye hoteli fulani kutokea Uganda. Na baada ya Zarina Hassan kuingia tu ndipo ambapo kamera zikawa nyingi sana, mwisho siku swala zima likaja kushtukia kwamba yo Zarina Hassan ameamua kabisa kupata mtu ambaye huenda akawa ni mrithi sahihi kabisa wa Mtanzania Diamond Platnumz, ambaye pia alikuwa anafanya muziki lakini vile vile ni mtu ambaye alionekana kupendwa zaidi na Zarina Hassan. So naambia Zari anapenda sana toto, lakini vile anapenda watu ambao wanafanya muziki, inawezekana kwa sababu anapenda kuimbiwa ama mishe zingine kama hizo. So Zari vile vile alishawahi kutoa ushauri wake kwa Tanasha Donna baada ya Tanasha Donna kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, kudai kwamba Diamond ni msanii mdogo, lakini vile ni mtu ambaye akili zake hazijakaa vizuri zaidi kwa sababu ya umri mdogo ambao yeye alikuwa nao. So akampa ushauri kama Tanasha Donna kwamba akiwa na Diamond Platnumz awe makini Zaidi kwa sababu muda wote anaweza akaachwa, lakini mwisho siku tunaona kama Zari alichokiongea ama ushauri ambao alimpa Tanasha Donna, mwisho siku ni ushauri ambao yeye pia unakuwa ukimfuata vizuri zaidi. So Zari sasa hivi ameamua kurudi tena kwenye zile scandal, kurudi tena kwenye zile stories ama kubamba sana kwenye mitandao ya kijamii kwa story ya kusikika kwamba anatoka na msanii huyo mdogo zaidi kutokea Uganda, ambaye yeye pia ameonekana kuwachipukiza ama ni msanii ambaye ni kama upcoming fulani, na Zari Hassan ameamua kuleka penzi lake hapa. So mwisho siku penzi hili litadumu ama nini ambacho kitakuwa kinaendelea? Either ni kiki ambayo Zari kaamua kuitumia ili tu kumfanya Diamond Platnumz ashtuke na watu wengine kushtuka, ama nini ambacho kimekuwa kinaendelea? So cha msingi tu ni kustick nasi, subscribe kupitia Plan to Media, uendelee kuwa nasi afu kila kitu kitakuwa under control. So hichi ni kitu ambacho kimeendelea kutrend zaidi kwenye mitandao ya kijamii, lakini for more updates na stories zingine ambazo zinaendelea kutrend, stick hapa hapa kwa kusubscribe na kugonga kengele kupitia YouTube channel yako.